Bei iliyopo ya zamani haitasaidia kwa sababu mabomba yamepanda bei, simenti zimepanda bei, nondo zimepanda bei. Anayesema bei zibaki zile zile za zamani ataturudisha nyuma, tutashindwa.
Huyo ni Mhandisi Innocent Lyamuya ambaye ni meneja wa RUWASA wilaya Makete akisema kwamba mapendekezo ya bei mpya za maji zilizopendekezwa na mamlaka yake yameelezwa kuzingatia hali ya gharama za kupanda kwa maisha zilivyo hivi sasa. Meneja wa RUWASA wilaya Makete Mhandisi Innocent Lyamuya ameyasema hayo wakati akizungumza kwenye kikao cha kuwajengea uwezo viongozi wa vyombo vya watumia maji kata mbalimbali za wilaya Makete kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo.
Kuna mwongozo wa bei kutoka RUWASA makao makuu tumeupata na umesainiwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji. Ulisema ulikuwa wa bei kikomo. Bei kikomo maana yake isitozwe zaidi ya hapo ilipo. Ule mwongozo ulikuwa na shilingi 5,000. Yaani bei isizidi 5,000 flat rate. Na uniti moja isizidi shilingi 1,000. Uniti moja ni ndoo 50 za lita 20. Isizidi shilingi 1,000 kwa mwezi. Sasa yapo maeneo watu wanachaji kwa kichwa shilingi 500 kwa mwezi. Imepitwa na wakati. Kwa hiyo kama wilaya sisi tulipiga hesabu na tukaweka mapendekezo, vituo vya umma tufanye shilingi 2,000 kwa mwezi flat rate. Vituo vya umma. Vituo vya watu binafsi walioingiza maji ndani iwe shilingi 3,000 kwa mwezi. Hiyo ni flat rate. Wenye mita uniti moja isizidi shilingi 1,000 kwa mwezi. Eti kwa mwezi no, kwa mwezi, kwa maana ya kwamba mnasoma kila mwisho wa mwezi. Lakini uniti moja isizidi shilingi 1,000. Mtakaa mtaona aidha 900 au 800, lakini isizidi 1,000. Tunataka kama wilaya tuwe na bei zinazofanana. Tuwe na bei zinazofanana. Nitawaambia kwa sababu gani. Sisi wilaya Makete tuna bahati, teknolojia yetu ya maji 99% inafanana, maji ya mseleleko, maji ya gravity ya kuseleleka. Kwa hiyo hiyo ni hoja ambayo inaweza kutusaidia kuwa na bei moja. Zipo wilaya nyingine wana changamoto, unakuta huku umeme wa pampu, huku maji ya pampu, huku unakuta maji ya mseleleko huku. Kwa hiyo maji ya pampu yanatofautiana na maji ya mseleleko. Bei za uendeshaji wa maji ya mseleleko ziko chini ukilinganisha na bei za uendeshaji wa maji ya pampu za umeme na sola. Kwa hiyo hayo ni mapendekezo yetu. Mimi nawataka nyinyi muende huko kwenye maeneo yenu mkaelimishe jamii juu ya hizo bei ambazo sisi tulikaa tukaziona zinaweza zikasaidia kuwanyanyua, kwa maana skimu zetu za maji tunatakiwa tuzitunze, tuzisimamie, tuhakikishe zinahudumia wananchi. Bei iliyopo ya zamani haitasaidia kwa sababu mabomba yamepanda bei, simenti zimepanda bei, nondo zimepanda bei. Anayesema bei zibaki zile zile za zamani ataturudisha nyuma, tutashindwa. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi, lengo kuifanya iwe sustainable. Ategemei atoe fedha za kujenga mradi alafu ule mradi usidumu. Sasa ili mradi udumu, manake uwe na fedha ya kujiendesha. Fedha ya kujiendesha ni hii tunaolipa kila mwezi.
Meneja Lyamuya amewasihi washiriki hao kuwasomea wananchi mapato na matumizi ya fedha wanazozikusanya kupitia kwenye mikutano ya kijiji inayoitishwa na viongozi wa vijiji wanavyovisimamia.
Kazi yenu nyinyi ni kwenda kutoa elimu kwenye maeneo yenu, sawa? Na muwe na fact. Hakuna kitu ambacho kipo kimejificha.
Hakuna kilichojificha kuhusu bei za maji. Ili muweze kuisimamia, kuiendesha vizuri, lazima tuhakikishe tunaboresha makusanyo. Ila katika msije mkaongeza bei kinyemela. Sawa? Fateni utaratibu. Na wananchi wetu ni wasikivu. Yaani ukitoa elimu wananchi ni wasikivu. Shida nyingine ambayo naisikia kwenu ni kwamba hamna zile kalenda za mikutano ya vijiji, hamsomi mapato na matumizi. Mimi nikipita sehemu naambiwa hawa watu hawajawahi kusoma. Wananchi wa huku kama usomi mapato na matumizi hawatakupa ushirikiano. Na hilo ni kosa letu la msingi. Kama mnafahamu na mna ratiba ya mikutano ya vijiji, hakikisheni mnakwenda kusoma mapato na matumizi. Na ile ni nzuri, afu ile ndio fursa. Mnawaelimisha, yani ni sehemu ya kuelimisha. Mnaona tunachokusanya, mnaona tunachotumia, kingine tunadai. Yaani ni kwamba hapa ni rahisi hata kusema kwamba hata sisi wenyewe hatujapata posho, kwa sababu makusanyo ni madogo kwenye mapato na matumizi, mna pale pale mna verify. Sasa kama mnajificha mwende kusoma moja kwa moja, mwananchi anahisi nyinyi ni wapigaji. Moja kwa moja atasema nyinyi wapigaji. Sawa? Fedha mnazokusanya ni za umma, lazima zitunzwe vizuri, zitumike vizuri.
Kutoka hapa kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya Makete mkoani Njombe, mimi ni Edwin Moshi na hii ni Green FM Online TV.